Ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wa kibinadamu, hata kama hutaki nikuite ndugu, lakini sisi wote tunatoka kwa Adam na Hawa. Habari zenu? Na kama mko wazima, ndio furaha kwetu, ili muendelee kupata injili ya ukweli. Na sisi ndio wapenzi wa kweli wa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
na Mtume Isa au Bwana Yesu, ndio wapenzi wa kweli kabisa. Na nimemshangaa sana mwalimu. Aya, unaweza kuanza mwenyekiti, asante. Dakika zangu ngapi? 10. Aya, wewe usitujaji vile ambavyo tutajihukumu. Kaa chini wewe na suti yako na shati ya conductor. Sasa wewe rafiki yangu, msimcheke sana rafiki yangu huyo. Mwalimu wangu Titus alifundishwa vitu ambavyo ni vya kimsingi na ni vya kawaida kabisa. Ndio maana mwalimu aliyotoka hapa wa Kiislamu, angalia alivyofundisha. Sisi Waislamu ni watu waungwana na wa kweli sana. Hatukatai Musa alipewa amri ya Jumamosi ya kushika Sabato, wala hatukatai. Lakini mwalimu amewafundisha kweli, wamepewa hata Qur'ani nakubali, lakini walitia unajisi na uasi, Mungu akawafanya manyani wadhalilifu. 2:65 Qur'ani aliyoisoma. Asikilizeni, wewe unataka kusema hao ni Waislamu na kusomea kabisa kama Wayahudi, na wewe ndio unaendanga huko juu kurekodi, kumbe unaenda kwa mandugu zako huko juu. Atone vitu
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio safi.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi
Tunaambiwa tumekwisha kujua habari za wale watu walioasi
miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
katika amri ya kuheshimu Jumamosi. Hao watu ni kina nani? Nenda katika tanbihi sasa.
Tanbihi yake inasema
Yaani Qur'ani inasomwa hivyo, sio suti na tai, utanyongwa na mamba uingie. Hii ni kama bahari. Qur'ani unasoma na kanzu hivi, ukipanda juu ya bahari una float, hauzami.
Inasema Mayahudi, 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 hamna Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi, wawemo ibadani tu, lakini baadhi yao waliasi, ima kwa ujanja au kinagaubaga.
Ndio. Nani? Nani? Kuna Waislamu hapo? Endelea. Safi. Ndio. Safi. Kweli. Safi. Sasa Mungu ndo akawabadilisha akawafanya manyani wadhalilifu. Kwa hivyo ile kitu ambacho Mungu alikataa, usabato huu ambao Mungu alikataa, kama utaendelea kushikilia, na wewe unaingia katika manyani wadhalilifu. Na kusema kwamba unakuwa nyani mdhalilifu sio kwamba tutakuona unabweka kama nyani ama unarukaruka kama nyani juu ya miti. Endelea na hiyo tanbihi. Twende vitu.
Inazidi na kusema dhahiri bila ya kudanganya kwa kufanya ujanja wowote.
Safi. Ndio.
Basi Mwenyezi Mungu aliwaadhibu wote waliokhalifu, hata waliokhalifu kwa ujanja ujanja.
Naam. Safi. Twende vitu.
Miongoni mwa hao waliokhalifu kwa ujanja ni wavuvi wa samaki, walikuwa wakiweka madema yao siku ya Sabato, siku hiyo ya Jumamosi, ili wanase Jumamosi ili isipite bure, iwe wamepitia faida ya kilimwenguni.
Safi. Siku ya Safi. Naam. Endelea haraka haraka pale chini, kuna pointi nataka.
Japokuwa baadhi ya wanavyoni wanasema
Asante. Baadhi ya wanavyoni wanasema
kuwa si lazima kuwa Myahudi,
sio lazima wewe kuwe Myahudi.
yaani Mayahudi hao waligeuzwa manyani kwa sura.
Ndiyo, sio lazima kwamba eti wewe ugeuzwe manyani, ukue sura yako imegeuzwa ikawa kama nyani. Endelea.
Inawezekana kuwa
Inawezekana ya kwamba,
walipewa sifa za manyani tu
inawezekana kuwa hata Titus na Kasina walipewa tu hiyo sifa ya kinyani, ndio maana wanaenda huko kuongea na mandugu zao wakati mwingine. Inawezekana, sio lazima uone anarukaruka juu ya miti ama anakuomba ndizi. Kuna vitu tu tabia inavuta watu pamoja.
pamoja.
Ndio maana huwezi kumkuta Muislamu huko juu. Unatafuta nini? Hatujui. Sisi tunaenda msikitini. Kwa hivyo kaa na mandugu zako. Asante sana kwa hilo ulilolitoa. Wewe mwenyewe ndio umeitoa.
Mwalimu, tumalize.
Alafu
Inasema kama unyonge wa daima maskini, alafu ukosefu wa elimu,
ndio. Tena ni ukosefu wa elimu ndio maana unaitwa nyani mdhalilifu.
kufanya kila wanalolipenda japo halikubaliwi na akili.
Yaani kufanya kile ambacho unapenda mpaka hata akili yako haikubali, lakini unafanya tu na nguvu. Yesu Bwana sio Mungu, unalazimisha ni Mungu. Yaani hata akili ikubali, lakini unalazimisha. Hiyo ndio unyani.
Waislamu takbir.
Takbir! Yaani naeleweka mpaka na Wakristo. Akasema mwalimu wangu akakufundisha tena. Yaani mimi najaribu tu kufanya tu summary, sitaki niingie sana kwa sababu umekuja kujitapatapa hapa. Amekufundisha ya kwamba kama kushika kweli mnataka kushika amri ya Sabato, imesemekana ya kwamba mtu yoyote ambaye ikifika siku ya jamaa, ikifika tu saa 12 jioni, siku ishabadilika. Muone, siku ishabadilika, inatakiwa siku hiyo usifanye kazi wewe, mtoto wako, punda wako, mnyama wako, mfanyikazi wako, hakuna chochote kinachofanyika. Hiyo ndio Sabato. Lakini walishindwa, Mungu akatoa. Alitoa wapi? 31:31 Yeremia. Sasa naingia kwenye bahari ya Biblia nikuonyeshe vile Mungu alibadilisha.
Nishafika.
Sasa wewe ulikuwa unataka ni siku gani?
Safi kabisa.
Sasa nakuonyesha Biblia ilibadilisha ikaweka siku gani. Twende vitu.
Inasema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana,
Ndio. Angalia siku zinakuja, Mungu
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
anasema nitafanya tena agano jipya na nyumba ya Israeli. Endelea.
na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao.
Na nyumba ya Yuda. Sio agano ile ya zamani ya Sabato. Mungu anasema anafanya agano nyingine mpya. Hiyo agano mpya anayokuja kufanya na kuitoa hiyo siku ya Sabato. Je, Mungu uliweka siku ingine? Biblia inasema ndiyo, kuna siku ingine iliwekwa na hiyo siku inaitwa Ijumaa. 4:4 kitabu cha Waebrania. Twende vitu.
Kitabu ni cha Waibrania.
Yaani full dose, hii Biblia iko hapo tu, mtakataa mpende msipende. Ehe.
Inasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
Ndio. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Mungu alistarehe kwanza. Hata hii ni mako, Mungu hawezi kustarehe. Mungu kwani ni binadamu anaenda kujivinjari na starehe? Mungu hachoki. Aliumba mbingu sita hakuchoka. Mungu hachoki, anafanya kila kitu. Twende vitu
akaziacha kazi zake zote, na hapanapo hawataingia rahani mwangu.
Safi. Na hapo napo hawataingia rahani mwangu
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo,
tena. Tunaambiwa kuna watu watakuja kuingia humo katika hiyo Sabato. Tena walikuwa sio Wayahudi, Wayahudi ndio walipewa, lakini tunaambiwa kuna watu wanaingia na tunawaona leo kweli hapo wamejiingiza huko katika usabato. Endelea.
na wale waliohubiriwa habari ile zamani
Tena pamoja na wale wa zamani wote Mungu anawamix, wale walioasi na wale ambao wanajiingiza mwisho mwisho kina Kasina. Endelea.
walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Walikosa kuingia kwa sababu waliasi hiyo Sabato ambayo Mungu aliwaambia. Endelea.
Aweka tena siku fulani, aweka tena siku fulani,
Rudia. Kumbe baada ya kuasi Mungu anaweka tena siku, aweka tena siku.
siku fulani, siku fulani.
Kwa nini msifundishe watu hapa? Hii siku fulani inaitwaje? 69 kwa 62 9 Qur'an. Hii siku hiyo siku inayosemekana iliwekwa ingine na kufundisha. Achana Qur'an kwanza. Enda hapo hapo 7.
Hapo hapo mstari wake wa 7, aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, namna hii, namna hii, leo
Ndio. Namna hii. Kumbe ile siku fulani iliyobadilishwa ni lini?
ni leo Ijumaa.
Na leo ni siku gani? Takbir!
Allahu Akbar.
Leo nilikuwa napanda pikipiki hapa. Leo nilikuwa napanda pikipiki hapa kidogo, nikasikia huyo dereva wa pikipiki ameweka wimbo. Nikasikia mbona Kasina anatajwa hapa kwenye wimbo. Sijui nena we ndia wakasina we mana. Mbona Kasina anatajwa katika hii wimbo? Kuna shida gani?
Nandi nako ala.
Haki ya Mungu akamba, mko sawa sana. Sisi tunawapenda sana. Mwalimu wangu, ende 28 23 38 Ezekieli.
Ndio kitabu ni cha Ezekieli.
Yaani Sabato ilikufa, alafu nimaliza na Yesu alivunja Sabato kabisa 15 5 17 Yohana. Twende anza na hiyo kwanza.
Ezekieli
Niko na dakika mbili, harakisha. 23 38.
23:38 ni hayo. Hii hapa inasema tena, wamenitenda haya, wamepatia unajisi mahali pangu patakatifu
Ndio. Inasemaje? Wameipatia unajisi mahali ya Mungu patakatifu siku ya Sabato, siku ile ile.
siku ile ile, nao wamezitangua sabato zangu.
Nyinyi wenyewe mliharibu Sabato ambayo Mungu aliwapatia. Endelea.
Kwa maana walipokuwa wamekwisha kuvichinjia vinyago vyao
Kwa maana walienda kwanza katika siku ya Sabato katika nyumba ya Mungu, wanaenda kuchinjia vinyago. Vinyago ni mashetani. Endelea.
watoto wao, ndipo walipoingia patakatifu pangu siku ile ile,
Ndiyo, siku ile ile Wakaipatia Sabato unajisi.
Unajisi. Na tazama, wamefanya hivyo kati ya nyumba yangu.
Na tazama, Ehe.
Tena mmewatuma watu kuwaita watokao mbali, ambao mjumbe alitumwa kwao.
Tena. Ehe. Safi. Ndio.
Na tazama wakaja.
Ndio.
Nawe ulijiosha kwa ajili yao.
Endelea.
Ulitia rangi macho yako.
Kasina imeisha? Bado kidogo. Haya, sawa.
Asante.